Heshima kubwa tutaomba tutulie, sakramenti itangulie na sisi tutakuja nyuma. Naomba sote tukae, isipokuwa mapadre na watumishi wa misa na makatekista. Wengine tusubiri sakramenti. Baba Askofu alivyobeba sakramenti atangulie, tubaki wengine tusubiri atoke, sakramenti itoke nje. Kuanzia mbele kule wafuate masista, masista wafuate, masista wafuate nyuma ya sakramenti.
Na hapo nje, tutakapokwenda nje tutachukua picha. Hizo picha watawa na baba askofu watachukua picha. Viongozi wa serikali nao wafuate, watachukua picha pale nje, viongozi wa serikali. Alafu watoto wa kipaimara na baba askofu nao watachukua picha, na kwaya
Mungu Padre, Mungu Mwana,
Tunaendelea tusiwe
Tubasingize muno
ya Kristo pamoja
na moyo Mtakatifu na
katika uzazi wa Mungu. Hizo picha zitakuwa pamoja na msalaba, muda wa Baba tuandae kwa ajili ya hivyo
Amina. Okabagabira omugate gwa mwigulu, Nibwo bwina kaishe kunuzikona.
Mapara watachukua picha pamoja na baba askofu. Watawa wachukua picha watoto wa kipaimara nao watachukua picha. Kwaya iliyotuongoza leo itachukua picha.
Na makatekista nao watachukua picha. Hivyo vikundi maalum ambazo zitatuwakilisha kwa siku ya leo kwa ajili ya kumbukumbu zetu.
Tuombe.
Tunawapenda sana, tuendelee na ibada.
Ee Bwana Yesu Kristo, umetuachia katika sakramenti ya ajabu ukumbusho wa mateso yako. Basi twakuomba utujalie kuyaheshimu hivi mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate kuona daima ndani yetu mafaa ya wokovu wako, unayeishi na kutawala daima na milele.
Kwa hiyo viongozi wale wa serikali watakaopiga picha na Baba Askofu na mkuu wa wilaya, tunatarajia maafisa elimu, tunatarajia watendaji wa kata, tunatarajia maafisa elimu kata, tunatarajia waganga wote, zahanati zetu zote, tunatarajia walimu wa shule ya Holy Ghost,
Naomba nitoe maneno mafupi kuhusiana na kuabudu Yesu wa Ekaristi.
walimu wa shule zote za msingi pamoja na sekondari. Hao wote ni viongozi wa serikali.
Tunayemwabudu ni Yesu Kristo mwenyewe hai katika maumbo ya Hostia Takatifu, ishara ya unyenyekevu na upendo wake kukaa nasi.
Tuendelee kupiga picha na Baba Askofu.
Na kwa sababu hiyo, kulingana na mwongozo wa Mama Kanisa, tunapokuwa na kikanisa cha namna hii, wote tunaagizwa kufanya utaratibu ambao hakuna saa au dakika ambapo Yesu wa Ekaristi atakaa bila anayeabudu hapo. Na kwa sababu hiyo niwapongeze, ninaamini mna utaratibu ambao mtautumia kuwawezesha kuabudu wakati wote. Kuabudu Ekaristi Takatifu ni kujiunganisha kwa karibu zaidi na Bwana wetu Yesu Kristo, tukiongea naye kama Musa alivyokuwa anaongea na Mungu wake, tukiongea naye kama mtoto aongeavyo na baba yake au aongeavyo na mzazi wake.
Kwa kweli ni wakati wa tuangalie sasa utaratibu wa kupiga picha mapadri, askofu,
Mpelekee Yesu maombi yako kwa njia ya sala za pamoja, nategemea kama mko zaidi ya mmoja, lakini pia ukiwa wengi ni vizuri zaidi, kwa sababu alisema mwenyewe, walipo wawili au watatu wakisali, mimi niko pamoja nao.
sita, askofu, viongozi serikali, kwaya
Na katika kuabudu Yesu wa Ekaristi hatuombi peke yake.
pamoja
Kuomba ni sehemu moja ya kuabudu Ekaristi Takatifu.
viongozi chama na serikali,
Kuna kumshukuru kwa makuu aliyokutendea au kwa yale madogo na makubwa ambayo uliomba ukapewa.
mkuu wa wilaya, maafisa elimu,
Lakini pia kuna kumtukuza
kadhalika watendaji
kwa yale ambayo yanaonyesha ukuu wake, kwa maajabu yake anayoyatenda kwako au kwa familia yako, taifa lako, wilaya yako na kadhalika.
shule mbili, elimu walimu shule za msingi na wakuu wa shule za sekondari,
Lakini pia kuna kumshangilia kwa njia ya sala na nyimbo.
waganga wetu wote, basi tutaungana dakika kupiga picha.
Lakini pia kuna kumletea zawadi ya wana wapya wanaojiunga na utaratibu huu wa kujiweka mbele yake kwa masaa 24. Na mwenyewe anayempenda ahadi yake kubwa ni moja, kwamba naye atampenda na kumwokoa katika shida zake zote anapomkimbilia kwa njia hii ya kumwabudu. Tuombe Mwenyezi Mungu parokia hii ibarikiwe, na hiki ambacho leo hii tunakifungua.
Katekista Julius Maganya, Katekista Julius Maganya,
Tunafungua si kwa nia ya kumwabudu siku moja, bali masaa yote kulingana na utaratibu mtakao kuwa mmeuweka.
Julius Maganya, kanisani.
Tunawapongeza na tunawaonyesha changamoto iliyo mbele kwamba mkifanya hivyo parokia yenu na nyinyi wenyewe binafsi na kama jumuiya au familia au mtu mmoja mtaendelea kubarikiwa. Njoo peke yako, njoo na mwenzako, lakini kila mara unapopita karibu hapa hakikisha unamwabudu Yesu wa Ekaristi. Tumsifu Yesu Kristo.
Katekista Julius Maganya, tafadhali ingia kanisani.